Ikiwa ni mwendelezo wa mahojiano na watu mbalimbali ambao wameshiriki katika event ya Thamani Yangu Children Talent Discovery mwaka 2023 inayoongozwa na Thamani Yangu Initiative. Tuko naye MU Voice, moja ya wasanii ambao wamealikwa katika kutumbuiza kwenye tukio hili la leo, na ameweza kuona vipaji vya watu mbalimbali na ameweza kutoa ahadi yake kama moja ya wadau ambao wanasapoti tasnia ya muziki nchini. Karibu sana MU Voice.
Asante.
Kwa majina yako kwanza kamili, tunaposema maana hii MU Voice ni AKA, majina yako kamili?
Naitwa Ahmed Ramazani, kwa kifupi wengine wananiita Mudi.
Na
Jina langu la usanii natumia MU Voice.
umejisikiaje kualikwa katika tukio hili la leo?
Da, yani nimefurahi sana. Nimefurahi sana kwa sababu kwanza nilikuwa kwenye show Dodoma. Nilikuwa kwenye show Dodoma, ila wakati nipo kwenye show, natoka kwenye show nikapigiwa simu na MC Smart akaniambia kwamba blaza, mdogo wangu na kuna event na kuomba uje utumbuize. Nikamwambia poa, haina shida. Nikatokea kama hivi. Kwa hiyo nimejikuta nimefurahi kutokana nilivyotegemea kuviona sivyo, nimejikuta kuna vitu nimeviona, yani nimetegemea kiukweli. Nimefurahi sana, nimefurahi sana.
Umeweza kuona watoto ambao wana vipaji vya kuimba na umevutiwa na mshindi nambari 1. Kitu gani ambacho kimekuvutia zaidi bila shaka na umeahidi kiasi cha shilingi 50,000?
Yani kwa jinsi nilivyokuwa namfikiria na kile kitu alichoenda kukifanya pale mbele ni tofauti kabisa. Kwanza nilivyomuona mara ya kwanza nilijua kwamba yani labda ataenda labda kuimba labda nyimbo labda hata za Kilugha huko au nini au nini. Lakini nimevutiwa toni, sauti yake, ana sauti nzuri, mashairi yake pia ni mazuri. Yani hivyo ndio maana nimejikuta mpaka nimesema kwamba nitampa kiasi fulani. Pia kumpa kiasi fulani nikasema haitoshi, nikasema nitamsaidia. Nadhani ulikuwepo ulisikia eh. Nikasema pia nitamsaidia, nitamrekodia ngoma, nitaenda naye kwenye ma interview, nitamtambulisha, yani nitamfanyia vitu vingi kwa sababu sikutegemea alichokifanya.
Sawa, MU Voice ni umeweza kuona baadhi tu ya watoto ambao wameweza kufika hapa, lakini wapo watoto wengi ambao wana vipaji mtaani, lakini pengine wazazi wanawakataza. Nini wito wako kwa wazazi na watoto ambao wenye vipaji?
Tumetokea huko huko unaposema wewe, tumetokea huko huko. Tulikuwa tunafanya hivi vitu tukiwa tupo wadogo. Wazazi walikuwa wanatubana sana. Mwenyezi Mungu mpe mwanako, mpe haki mtoto anachokitaka kwa sababu Mwenyezi Mungu ndo kampa. Ukimnyima utakuwa unambana. Maisha sasa hivi huwezi kujua, unajua kwamba atatokea wapi. Utambana, utamwambia shule shule sawa, shule hatukatai, lakini huwezi jua ana nini ndani yake. Tusapoti vipaji vya watoto. Tusapoti vipaji. Tuko na lebo moja tunaianzisha huko, nitakuja kuongea baadaye. Tunakuza vipaji vya watoto. Sio watu wazima tena, tunakuza vipaji vya watoto. Watoto yani kama ulivyoona mwenyewe vipaji vyao. Kwa wazazi, unajua wazazi ni namna moja ya changamoto kuwazuia watoto kufanya vipaji vyao viende, kwa sababu tumetokea na sisi tulikuwa tunabanwa, tunafanya hivi na hivi na hivi na hivi. Kwa mimi ninachowaomba wazazi, ndugu wazazi, tuwaachieni vijana, watoto wetu tuwaachieni wafanye kitu, waonekane, wajitafutie maisha yao, tusiwabane.
Sawa, shukrani sana.
Shukrani brother. Shukrani.
Sawa.
Stage ni yako baba. Raundi hii niko na tachi tachi tachi. Piga kelele. Twende. Nasema nina say smooth ila nganganga haikatiki kwa gesi wala kwa panga. I say mbuzi. Anatulizwa kwa chest kisha analambwa. Ila nganganga haikatiki kwa gesi wala kwa panga. Say kwa panga anatulizwa. She call me Mr. Bombastic, semi fantastic. Nipari papa, nipari papa, Mr. Do, Do, romantic, semi fa. Sema, nipari papa, nipari papa, Mr. Dudu. Tume watu watoto. Sema, nipari papa, nipari papa, Mr. Do, Do, DJ, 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 DJ.